Ushindi mkubwa kwa mchezo mmoja mnono Yanga wanaopata tangu msimu uanze.
Ushindi mnono. Yeah.
Hakuna timu ya ligi kuu ambayo imefanikiwa kupata ushindi wa kuanzia bao 4 msimu huu tangu umeanza.
Ndio.
Young Africans wanathibitisha ukubwa wao kwa ushindi wa bao 4-1 dhidi ya KMC.
Yeah.
Kama hujautazama mchezo unaweza kusema kwamba Yanga waliutawala vyema sana huo mchezo in terms of performance, lakini kwa yule ambaye amefuatilia mchezo anaweza akawa na maoni tofauti.
Yeah.
Sijui kwa upande wa Marusu,
Sahihi. Yeah.
kwenye makaratasi Yanga wameshinda, tunasema kwa ushawishi.
Kwa maana score line ile inatisha na inakwambia timu moja ilikuwa dominant.
Of course. Na hata takwimu pia, mashuti of course, yes.
Of course, pasi za kutosha, pasi zaidi ya 500. Ukiangalia ile score line unajua hata unaona Pacome ametoa assist na amefunga.
Yeah.
Kwenye siku bora ya Yanga unatarajia hicho kitu kiwepo, Pacome afunge na assist, lakini striker ameweka mbili.
Yes. Okay. Lakini pia striker aweke kambani Ali Boyel.
Maxi Mpia Nzengeli amefunga. Kwa hiyo kwenye siku bora ya Yanga ya misimu za hivi ya karibuni hapa, majina hayo ukitoa Boyeli, majina hayo mawili akihusika na show unajua okay.
Yes.
Alafu kaangalia pale score line 4-1. Yanga hahitaji uchambuzi, Yanga wameumiza mtu.
Wala wahitaji uchambuzi mwingi. Wameumiza mtu.
Lakini leo ilikuwa inatafsirika hivyo. Kwa maoni yangu hapana. Kwa dakika 60 za mchezo, kuanzia dakika kwanza mpaka 60, hakukuwa kuna tofauti baina ya timu ambayo inashika nafasi ya mwisho kwenye ligi na timu ambayo inaweza ikawa nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Premier League kama itaushinda mchezo. Hakukuwa na tofauti kwa maoni yangu.
Yani
Yaani ni kesi ile ya jana ya Simba na JKT by the way. Kwa maana ya kwamba kabla hata mchezo haujaanza, we know KMC dhidi ya Yanga, KMC watapaki basi, watabaki low, watawaachia Yanga most of the ball, watawaacha Yanga waje kwao. Maybe kama watakuwa na guts watakaba walau kuanzia katikati mwa uwanja, but kuwa high press itakuwa ni likizo, ni kitu ambacho kitotokea. Tutamwona Diarra anapata uhuru wa kufanya anachotaka, backline yake Mwamnyeto pamoja na Jobu watafanya anachotaka, Hussein pamoja na Isla watazurura wanavyotaka kuja juu. Kiungo Duka hatopata kazi kubwa sana kuweza kuwa involved na mpira kwa sababu hakuna mtu anampa mashinikizo makubwa. Ulinzi utaanzia kwenye watu wa mbele yake na Duka, Doumbia pamoja na Max kwa kesi ya leo, and then further up forward kwa Max, kwa Dube and Offen Chikola kwa kesi ya leo. Kwa hiyo kitu gani Yanga wanakifanya wao sasa kama timu ambayo inapaswa kuwa na mpira muda mwingi, ambacho ukikumbuka na siku za nyuma za Yanga nyingine, alafu unaitazama leo, alafu unatafuta jibu moja, je, wameleta productivity sahihi ama wameleta mrejesho sahihi tunaofahamu au wametuhangaisha kuangalia mchezo? Kwa hiyo kwa dakika 60 za mchezo KMC mlengo wao wa kubakia chini kuzuia ulitafsirika, yani ulikuwa unaonekana wazi ni huo. Lakini je, walikuwa ni timu ambayo ilikuwa ina defend kweli? Hapana. Yaani Yanga walikuwa wakitaka kufika eneo la mwisho la KMC wanafika wanavyotaka. Spidi ya KMC kuziba mianya kwenye mistari yao ya ulinzi haikuwa toshelevu.
yes.
Yaani ulikuwa shambulizi la Yanga likianzia kwa Diarra linamalizikia kwa Dube kule juu. Aidha amegusa Pacome ama amegusa Israel overlap ama amegusa Mohamed Hussein ama hivyo yani. Yaani ilikuwa ni it was on Yanga kuweza kukamilisha kazi.
Kwa kifupi ilikuwa KMC walikuwa wasubiria Yanga
KMC walikuwa na yani walishaenda Kibra wanangojea Yanga wamalize jambo.
wapatie. Japokuwa Yanga wao wenyewe walikuwa wanakosea zaidi kukamilisha mkakati wao ambao walikuwa wanaupanga.
Umeona? Yeah. Sasa utakuja kwenye mpango wa Yanga. Mpango wa Yanga ambao tunautarajia dhidi ya KMC. Obviously watakuwa dominant kwenye kila eneo. Umeona? Na hiyo ni hata haihitaji maelezo sana. Based on their quality players walionao, bench la ufundi walionalo, investment ambayo imefanyika kwenye kosti ya Yanga huwezi kulinganisha na investment kwenye kosti ya KMC. And mind you, these guys ni defending champs wa ligi kuu.
Of course.
Kwa hiyo wao lazima wape edge dhidi ya timu ambayo imefungwa michezo minne mfululizo kwenye ligi kuu. Sawa? Lazima wape edge wao. Kwa hiyo did they give that idea kwamba unaitazama Yanga ambayo ni defending champs, unaitazama Yanga ambayo ndio timu inayopaswa kuwa ya kwanza kiwanjani, unaitazama Yanga ambayo inacheza with the tempo, unafurahi kwamba inakimbia kama ambavyo inafahamika Kwenye standard ambao wameiweka kwa misimu minne ya mafanikio, au niseme misimu mitatu. Msimu uliopita mimi siuhesabu sana, nadhani decline ilishaanzia kuanzia pale.
Oh yeah.
So for me ilikuwa disappointing, to be honest, kwa maana ya dakika 60 za mwanzo Yanga kuna mazingira mengi sana wangeweza kufanya bora zaidi, lakini hawakufanya. Na kwenye kikosi cha kwanza maybe sasa ndo huko sasa tunakuja kwenye kwa nini imekuwa hivyo. Kila mtu anakuja na theory yake. Kuna mtu mwingine anasema ni swala la kisaikolojia, timu imeshinda sana, wameanza kuwa complacent, wanajisahau. Some players sasa hivi kuna namna fulani wanashindwa ku accept new ideas kwa sababu tayari zile ideas zilizofanya wafanikiwe ni kama wanaogopa kuziacha, lakini pia wanaogopa kupokea ideas mpya.
Oh yeah.
Lakini at the same time ndicho kitu ambacho kimetokea kwa huo mnajili, kwa sababu walimu wamebadilika over the course. Ukijumlisha miezi ukapata mwaka mmoja wa maisha ya Young Africans yaliyopita, unakuta kwa mabadiliko zaidi ya makocha wanne watano, and that's not ideal kwa klabu ya daraja la Yanga.
Yes. Do.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa kifupi unaweza kujikuta unalaumu wachezaji, kumbe haya mabadiliko ambayo sometimes yalikuwa ni ya lazima na mengine yasiyo ya lazima yamepelekea kuikosa ile identity ya Young Africans, kwa sababu kila mwalimu anayekuja anajaribu kuja kuingiza vitu vyake vipya, jambo ambalo sio jepesi sana kwa kuwafanya wachezaji wakawa familia na hiyo mifumo na imani ya makocha tofauti tofauti ndani ya kipindi kifupi.
Yeah. Mimi naelewa hicho, lakini at the same time sisemi kama ninawalaumu wachezaji, lakini najaribu kuwaza katika, naweza kusema nje ya box zaidi. For me, mtu akiniambia ilitosha Yanga kuchukua ligi kuu mara nne mfululizo na sasa hivi wako kwenye decline, kidogo hai make sense iwapo tunatumia performance kiwanjani peke yake na mazingira mengine ya kufanania, kwa maana ya kwamba kuna timu kama FC Bayern toa Bundesliga zaidi hata mara saba mfululizo. Kuna PSG ambao wanachukua Ligue 1 kila season. Real Madrid washawahi kudominate Europe, wanachukua Champions League misimu mitatu mfululizo, na ile ukilinganisha na ligi kuu unaona ni jaribio ambalo ni gumu sana kutimilika. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, walikuwa wanafanya vitu gani wanapatia FC Bayern, walikuwa wanafanya vitu gani wanapatia PSG kwa maintain miradi ambayo ni mafanikio.
Yeah.
Naamini hicho, yani Yanga waking'amua na wakikubali kukiishi hicho kitu kwa sasa ndio itadetermine whether wanakwendaje mbele ama wanabakije hapa walipo hivi sasa. For me, kwa mfano leo kwenye kikosi cha kwanza kilichoanza palikuwa pana wachezaji wapya wawili, Mohamed Hussein Zimbwe pamoja na Offen Chikola.
Yes.
Offen ni passion mpya, kijana ambaye anajaribu kuandika jina lake kwenye historia ya soka la Tanzania. So kila kitu kwake ni kujaribu kuanza safari ambayo itamfanya akumbukwe maisha yake yote, kama ambavyo Young Africans leo wakitajua Mrisho Ngassa hata saa 9 usiku wanaamini ni mchezaji bora aliyewahi kutokea kwenye historia ya club. Anajaribu kufanya hicho kitu pia Offen, mchezaji mpya ndani ya club. Kwa hiyo kwake yeye kukabiliana na mlinzi wa kushoto wa KMC, it's not just about winning dhidi ya ule mlinzi, it's about pia kuandika legacy ndani ya klabu ya Yanga. Akiscore, akiassist kwake it means something. Kwa hiyo nishati yake kiwanjani akiwa anapambana kuishindia Yanga magoli na yeye mwenyewe kuandika jina lake kwenye historia ni tofauti na let's say mtu kama Pacome ambaye tayari kwenye vitabu vya Yanga wanamkumbuka na wanaweza wakamjengea sanamu.
Ameshaji-establish, yes, of course.
Umeona? Lakini unakwenda kwa Mohamed Hussein, mchezaji mwingine mpya. Tunasahau kwamba this is a serial winner.
Yeah.
Huyu sio mtu ambaye anakuja Yanga akitafuta mafanikio kwa mara ya kwanza. This is the guy ambaye tayari ameshashinda.
Of course. Yeah, of course.
Which means ile idea ya kwamba ameingia kwenye squad ambayo kisaikolojia iko complacent, imeridhika na mafanikio na inawezekana isipokee sana idea mpya, ama yani unajua ule upya wa mambo ukawa ni mgumu sana kuaccept, akawa naye ni miongoni mwao kwa sababu na yeye ametoka kwenye kucheza kwa mafanikio kwa muda mrefu sana. Which means sasa kwenye wachezaji 11 walioanza leo wa Yanga, wachezaji 10 ni wachezaji ambao wamehusika na miradi ya mafanikio ya soka.
For sure.
Na katika hao wachezaji 10 unarejea kwenye recruitment ya Yanga ambayo imefanyika msimu huu kwa ajili ya kuhakikisha kikosi kinaendelea kufanikiwa.
Sahi.
Kwa nini wachezaji 10 wa msimu jana, au tuseme 9, tumtoe na Zimbwe, wachezaji 9 wa msimu jana bado wanaendelea kuwa backbone kwenye squad ambayo imesajili kiungo mpya kwa fedha nyingi, squad imesajili mshambuliaji mpya kwa fedha nyingi, winga mpya kwa fedha nyingi.
Sahi.
Sawa?
Yes.
Kwa hiyo ukitumia hicho kigezo utapata msingi wa jibu la kwamba decline ya Yanga inachangiwa ama hizi performance ambazo tunaziona zinasuasua za Yanga, na nitakuja kuelezea kwa nini pengine tuliona hata mabadiliko kwenye dakika 30 za mwisho za kumalizia mchezo.
Yes.
Decline ya Yanga for me, cha kwanza ambacho kama hawatokitazama na kukifanyia kazi kitawagharimu ni namna ambavyo wanafanya recruitment, kwa maana ya kwamba Yanga iliyofanikiwa ambayo ukifumba macho na kukumbuka kiungo wake mkuu alikuwa Khalid Aucho na Mudathir Yahya tumuongeze. Sasa hivi ukifumba macho ukifumbua, licha ya transfers ambazo wamefanyika, hauoni watu ambao wanakuja kukupa the same energy. Sasa hivi kwenye upande wa Israel Mwenda kwa mfano, ni changamoto ipi ambayo wanayo au tutumie Yao jinsi alivyokuwa anacheza.
Yeah, of course.
Daraja ambalo Yao alikuwa anawapa Young Africans ni daraja ambalo Israel anawapatia kwa michezo aina yote dhidi ya KMC na dhidi ya National Ahly, anaweza kuproduce the same level of performance. Sawa, utakuja kwa Pacome, watu wanaweza wasizungumze sana kwa sababu leo ameassist na amescore, lakini the best Pacome mechi ya leo alikuwa anairarua.
Of course.
Yani the best Pacome ambaye anafahamika game ya leo alikuwa anairarua kwa sababu defense ilikuwa way open ya KMC, yani alikuwa anafanya anachotaka, lakini leo he was a bit too predictable, anakabwa mipira yani kwa mazingira ambayo hatujamzoea, anapoteza katika mazingira ambayo hatujamzoea, which means hili ni jambo ambalo linahama sio tu kiwanjani mpaka kwenye level ya uongozi. Uongozi uliweza kuliona mapema kwamba tunapaswa kufanya recruitment ya kuweza kuwabadilisha hawa ambao wanaonekana wameanza kuchoka na kuifanya timu ishushe performance ama kisaikolojia ambao ni washindi sana na wanaanza sasa kushuka, tulete watu wengine ili miradi yetu ya mafanikio ifanyaje iendelee kuwepo. Umeona? Lakini je, tunaenda kuleta watu sahihi? Umeona? Kwa maana kwamba akija Celestin Ecua sio awekwe benchi na Offen Chikola, wakati sisi tumetarajia Celestin awe starter. This is the guy ambaye kwenye ligi ya Ivory Coast msimu jana alikuwa anaonekana best player. Sawa? Kwa hiyo sisi tumemsajili mtu ambaye anapaswa kuja kuwa starter. Bala Musa Conte.
No.
Kwa mazingira yetu sisi tulivyomsaini alipaswa kuja kutusaulisha kuhusiana na Khalid Aucho. Je, ni kitu ambacho kinaonekana?
No.
Kwa nini hakionekani?
Hata dakika hapati.
Kwa nini? Kwa nini hatukuforesaw kwamba huyu mtu hatoshelezi kuja kuviziba hivyo viatu? Unajua? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vina maswali mengi sana na majibu mengi sana, lakini mimi ninachoamini ni kwamba refreshment policy ndani ya Young Africans kwenye mradi wake this time around, hata msimu jana haijafanyika vizuri sana.
This time around.
Umeona, msimu jana mtu ambaye alipaswa kumsaidia majukumu Stephane Aziz Ki alikuwa Clatous Chota Chama.
Yes.
Short time fix.
Of course.
Msimu huu hayupo, na mtu ambaye ameletwa kumsaidia Chama ni nani? Kwa mfano, yani kurithi mikoba ya Azizi, let alone Chama, mikoba ya Azizi, nani amesajiliwa? Momo Doumbia. The player ambaye alikuwa na takribani miezi sio mingapi hajacheza professional football kwa dakika 90 za kutosha. He's not fit. Ukimwangalia sasa hivi unaona glimpse za quality yake. He seems like he's a top footballer. Lakini haperform katika daraja ambalo unamtarajia kwa sababu he's not fit. Lakini pia klabu haijamsaidia. He's not fit, lakini pia he's been thrown on the fire kuproduce kila siku kwa sababu hakuna mtu wa kuzalisha kile ambacho anapaswa kuzalisha namba 10.
Of course.
Sawa? Kwa hiyo kwa mfano leo
Na 10 mpira kwa kaka la moto kaka.
kaka ni mtihani.
Oh.
Yani na yeye pressure inaanza kumconsume kwa sababu mwisho wa siku alipaswa kuwa na muda wa kungojea, kupewa ruhusa ya kungojea na mtu mwingine. Kwa mfano imagine Momo Doumbia angekuja alafu starter ni Stephane Aziz Ki. Yani imagine msimu jana Yanga wangemsajili Momo Doumbia alafu Stefan awe starter, yeye atokee benchi badala ya Chama kwa mfano. Momo ana umri wa kuwa na wa kubakia kwenye mradi wa Yanga kwa muda mrefu.
Lakini usisahau bwana, kuna idadi ya wachezaji wa kigeni.
Sasa Chama asingesajiliwa.
Wajaze tu.
Yaani ninachosema ni kwamba lile eneo ambalo alisajiliwa Chama, kwa mfano angesajiliwa Momo Doumbia, huu msimu Momo tayari angekuwa ameshaadapt maisha ya Yanga kwamba mimi sasa ameondoka Azizi, natakiwa mimi nibebe mkoba wa kufanya hichi kitu, which means yeye hata kuwa starter na kutegemewa kwenye kila mazingira ya ubunifu isingekuwa issue sana, lakini kwa sasa yeye anategemewa, is not fit and for Production inakuwa hafifu, na bahati mbaya zaidi kwake kwenye nyakati ambazo alikuwa na yuko eager kuproduce mwanzoni mwa msimu, nafasi nyingi ambazo alikuwa anazitengeneza za wazi, washambuliaji pia walim let down.
Kesho. Yes.
Dube kuna magoli mengi sana alikosa ambayo ilikuwa ni chances ambazo zimetengenezwa na Momo, na mwisho wa siku sasa mshambuliaji ameshuka hafungi, alafu Momo na yeye confidence yake inazidi kushuka kwa sababu mashabiki wanamdai assist, wanamdai goals na wanamdai performance ya Aziz Ki, which is impossible kwa sababu for me they are two different players, versions tofauti za number 10.
Yes. Okay.
Kwa hiyo it's a lot, it's a lot. Na kwa kumalizia tu, nilisema nitazungumza kuhusiana na refreshment kwenye second half.
Yes.
Tukaja ku I mean, dakika 30 za mwisho baada ya introduction ya watu wengine, Boyeli, Ekua, watu ambao sasa ni wapya, Shahan Rashid, watu ambao ni wapya na wana nishati ya ziada tofauti na wale ambao walianza na ambao wameshatumika kwa misimu takriban 4.
Kuna Shahan.
Tuliona kuna kitu fulani kilibadilika na ule udhaifu wa KMC ukaanza kuwa exploited, kwamba haikuwa inahitaji daraja kubwa la wachezaji wa Yanga ambao wataingia, ilihitaji daraja la wachezaji wale wa Yanga waliokuwepo kiwanjani waweze kuexploit udhaifu wa KMC ambao ulikuwepo, lakini hawakuweza kuexploit kwa sababu wale kuna namna fulani wako down kisaikolojia ama technically, kwa namna moja ama nyingine wamezoea kushinda, wameanza kujisahau kwenye namna ya kushindana. Sasa wale wapya walioingia na ubora wao ambao ulimfanya mtu kama Celestin Ecua aimbwe, mtu kama Boyeli aimbwe, umeona, wakaweza kufanyaje kuproduce dhidi ya timu dhaifu ambayo iliwapa nafasi nyingi sana za kuweza kuwapunish.
Yes. Oh yeah.
Kwa hiyo ile refreshing ya kikosi kwa leo ikafanya kazi. But swali la msingi uligusia kuhusiana na hatua ya makundi. Let's say Yanga imeshindwa kuperform kwa dakika 60 dhidi ya National Ahly and you bring on our players uliowaingiza leo, do you fathom, Kampista, kutakuwa kuna mabadiliko ambayo yamefanya Yanga wakashinda leo kiwanjani?
Okay, kumekuwa na mitazamo tofauti ya wadau, ni kama bado hawajaiona tofauti ya kimbinu, kifalsafa baina ya kocha aliyetimuliwa Romain Folz na Pedro Gonçalves aliyepo hivi sasa.
Yeah.
Gonçalves sio?
Ndio.
Je, itoshe kusema kwamba Young Africans hata wabadili kocha wa aina ipi bado watapaswa kuifungua kodi iliyojificha, kwani klabu yao ina tatizo zaidi ya linaloonekana kwa makocha wanaopewa kibarua ya kukinoa kikosi hicho, kikosi chao, ama kuna kitu kipi ambacho kinakosekana ndani ya kikosi cha wananchi tangu kuanza msimu huu? Farhani Kiamu, wewe tuambie mtazamo wako, issue ni makocha ama issue ni ipi kwa Young Africans ambayo yes, wapata matokeo mazuri lakini bado hawaridhishi performance wise,
Ndio. Pia sio chenga tawala
yani tena sio dhidi ya Azam wala dhidi ya Simba Sports, Yanga dhidi ya Yanga yenyewe ya msimu ya Miloud Hamdi, yani Yanga dhidi ya Yanga zikutane pale KMC.
dhidi ya timu. Inawezekana hiyo ndio kesi. Yeah. Yeah.
Issue ni ipi, Farhani Kiamu?
Kwangu mimi Young Africans kufanikiwa ama kutofanikiwa goes beyond dakika 90 za mchezo, kwa maana ya kwamba dakika 90 ni kitu kingine, lakini njaa ya kufanikiwa pia ni kitu kingine. Nitakupa mfano mwepesi sana. Wakati Zinedine Zidane anachukua mataji matatu ya Champions League akiwa na Real Madrid, sababu ya kuondoka Real Madrid aliambia rais na wachezaji kwamba sioni kwamba naweza nikawatuma kitu kipya, sioni kwamba nina njaa mpya, sioni kwamba kuna kitu ambacho hatujashinda kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo naondoka kwa sababu sioni kwamba sisi tuna kitu kingine ambacho tumebakiza kwenye mpira. Inafika wakati ile motivation inaisha, inafika wakati ile njaa inakatika. Na ushindi mkubwa, mafanikio makubwa kwa klabu kama Yanga ni kutoa ubingwa wa ligi kuu, kutoa FA, kutoa ngao ya jamii. Achana Champions League na Confederation, hizo ni level nyingine kabisa ambazo ziko teams kama Al Ahly ndo sehemu zao. Lakini kibongobongo, kimpira mpira, hizi Simba na Yanga project zao mara nyingi ni kuakisi Premier League, Federation Cup na michuano mingine ya ndani. Ukitazama domestic, Yanga ameachieve kila kitu ambacho anatakiwa kuachieve. Premier League 4, FA kama sikosei 4, wameshatoa karibia kila kitu. Kwa hiyo njaa ile unaiona kwa Young Africans kwa mpaka sasa, maana yake kikosi Kina sehemu ya wachezaji ambao wengi walikuwepo. Mabadiliko yapo, lakini walikuwa wanaboresha kikosi chao, mara zote wanaboresha. Kwa hiyo maeneo muhimu hayana mabadiliko makubwa, lakini njaa ndo kitu ambacho tunachokitazama. Ukitazama uongozi waliokuwa nao ndo hao ambao wameweza kufanikisha kutwaa ya mataji mengi makubwa wakiwa wote kwa pamoja. Ukitazama mashabiki sehemu kubwa ndo hao ambao wanaenjoy mafanikio ambayo wamekuwa nayo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa determination, focus, enga ya kutaka kufanya vitu vikubwa zaidi. Ni kitu ambacho ni kigumu kupatikana, kwa sababu ni kitu ambacho huwezi kureplicate kila siku, ni kitu ambacho huwezi kukirejea kila siku, ni kitu ambacho huwezi kukifanya kila wakati. Kwa hiyo kwangu mimi coaches watakuja, wataondoka, lakini kikubwa zaidi ni njaa, kuanzia wachezaji wenyewe, mashabiki wenyewe kupush, lakini pia management kuendelea kuhakikisha kwamba we need to go there, sehemu ambapo washafika hapo. Kwa hiyo mara zote ukishafika juu, all the ways down, unarudi tena chini kutengeneza project mpya na kuweza kushinda mataji mapya. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni swala zima la ile enga ya kutaka kufika. Wameshamaliza kwenye mpira wa Tanzania. Kama wao Simba alichukua ndoo nne, alimaliza kwenye mpira, lakini Young Africans amemaliza kwa staili ya aina yake, akidominate karibia kila kombe akichukua, akimfanya Simba kuwa kama Mwadui ama Lipuli kwake. That's the highest achievement ambayo klabu kama Yanga anaweza wakaifikia. Kuna vitu vitatu ambavyo vinapaswa kufanyika kurejesha njaa. Si kwamba Yanga wana kikosi kibaya, si kwamba wachezaji wa hovyo sana, hapana. Kuna wakati unaweza ukasajili katika kuboresha wachezaji waka backfire, lakini pia njaa iwepo kwenye hierarchy yenyewe. Naamini bado wana ile njaa ya kuendelea kupambana, lakini ukitazama management ambayo determination waliokuwa nao miaka 3 nyuma haiwezi kufanana na sasa, au miaka 4 nyuma haiwezi kufanana na sasa, which is very okay na understandable kwenye mpira wa miguu. Manchester City unaiona ina struggle, wakati inaingia kwenye kustruggle kwa kiasi kikubwa sana, Pep akabadili backroom staff ikabadilishwa, lakini baada ya kubadili badili anaona mbona kama bado hailipi, watu kwenye management wakaanza kuondoka. Kina Ferran Soriano mshikaji wake akawa ametoka, anaona sasa tunahitaji project mpya, wakawaleta watu wapya ambao watakuja kufanya vitu kipya kuanzia kwenye management. That happens kwa timu ikisha achieve karibia kila kitu. Kwa kwangu mimi naona tu ni swala la njaa, determination na focus kuanzia kwa management, mashabiki na kikosi chenyewe. Washa complete football ya Tanzania hii. It takes time to achieve kitu ambacho mmewahi kukifanya kwa wakati fulani.
Huyo ni Farhani Kihamu bwana, akitoa mtazamo wake juu ya kile ambacho anaona kinaifanya Young Africans kuwa na maswali mengi juu ya performance yao, si matokeo.
Ndio. Ndio.
Matokeo wamekuwa wakipata mazuri, lakini ile performance, yani unajua, yeah, of course.
Performance ndio utata.
Kwa hiyo
Watu wanataka washinde, alafu hata mashabiki wa Simba wakubali kama kipindi kile wanakubali ile timu ya Gamondi. Ah, blaza, mcheza kama PlayStation. Wakumbuka?
Yeah, of course.
Na hiyo kufikia hiyo pressure ni kitu ambacho kinaendelea kuwa haunt Young Africans. Bado kinawasumbua, kinawafanya wote ndoto mbaya, kwa sababu they've tried so many coaches kwa ajili ya kurejesha hiyo pressure, lakini bado kabisa.